Na tukue united pamoja. Ndio umeona mimi nimepata ile nyota ya kuunganisha watu wetu wa Western Kenya wote. Sasa na mimi nataka niwaambie ya kwamba kabla nitoke nje nianze kuunganisha hapa, kwa sababu nimeona ni nani ataunganisha watu wetu, kwa sababu ukiangalia mandugu zetu wakubwa wajakuwa na ile nafasi ya kuunganisha watu wetu na walete maendeleo hapa. Ukiangalia hapa mabarabara zetu mingi hapa Kakamega zilikwama. Airport yetu ya Kakamega ilikwama, haifanyi kazi. Ile Bukhungu Stadium ilikwama, haiendelei. Ile ya Referral Hospital haiendelei. Hii maneno yote ni kwa sababu viongozi wetu hawajapatiwa heshima, na heshima itakuwa kama sisi tunaongea na sauti moja. Umeona juzi Wakisii wameona wakachukua mti yao pale, na sisi pia, mimi hapa Western, sisi kama ni kaunti mbili peke yake, na wanaungana na wanatisha, na sisi tukiungana kaunti tano, sikulatisha ulai. Na mara hii tumesema hakuna kupangwa. Muraka Shembolanga. Na tumesema mara hii we are going to punish some leaders not because they are bad leaders, but because they are in a bad political party that doesn't have the interest of our people. Tuko na watu wanasema ODM, ODM, na ODM yenyewe haiwasaidii. Lakini wakipata kama juzi walipata viti, wakapata hii, walikuwa wametuambia tukipata hii ya nini ya wakipata president watatupatia ya treasury. Lakini wakati Gen Z walipata, wakapeleka expert, wakachukua energy ya wamama kupata stima, wanachukua ile ya treasury wanapeleka, wanatuletea Fuliza, wanapatia tu Oparanya Fuliza. Sasa hiyo ndio vitu wanatupia sisi. Wanajua hatuna ati sisi haiwezi tusaidia sisi. Unaona? Na sisi kwa wengi, numbers must also be on the table. Na ndio nimesema mara hii hata mimi 2035, 2027 nitakuwa nafikisha 35. Hey, ndio kwa miaka 35. Na kama nimefikisha miaka 35 na kuna kule Burkina Faso wakina Traore vijana wadogo wa 32 na wananyorosha nchi. Mbona mimi nisiende? Na mnaona na mimi ni mchapakazi. Najua kukaa na vijana, najua kukaa na wamama, wazee na watu wakubwa na vijana wadogo. Na kazi tunajua kupanga. Ndio nataka niwaambie na watangazie nikiwa hapa Msambaa. Sisi tunaingia mashinani, hatuendi huko makubwa kubwa. Lakini 2027 hata akuja na machopa 206 na 99, hakuna kitu ambayo mtu atatuambia hapa kama Mluhya hayuko number 1. Hey, na Kikuyu na wamesha na wengi wamesha produce president. Wa Kalenjin wametoka huko wameproduce. Sisi tuko wapi? Atumesema kupanje bevindu vakwesi vitu fuma ya prime minister fuma kwa imbere ndi inyuma. Saa hii pia sisi tukue pale. Bakaya afadhali bana ndeme bana mukhupira kura bamanye bakhupira kura. Hey, kulokubera na nimeona by the way ile time ambayo Waluhya wakati nilipigwa pale Nyayo Stadium, nili wakati nilijua ya kwamba Waluhya they are united. Ndio Waluhya walipiga kelele kabisa. Hii ilionyesha kwamba Luhyas they are ready to unite together. Ni venye tu walikuwa na ngoja sauti ya kuweka pamoja. Ndio umeona nimeanza kutembea Western yote Kenya mzima, alafu nikishamaliza nianze kwenda nje. Na inawezekana. Nyinyi watu wa Msambaa na vijana wa Msambaa, mnaniruhusu niendelee kuunganisha vijana wa Western wote? Niunganishe wamama wote wa Western na watu wote Western kwa jumla. Ngao rakalwananga. Mabarabara zetu zote zimesimama hazipitiki kwa sababu ya unafiki ambao umepeleka kule na ile the COG, the Council of Governors, ambao wanasapotiwa na kinara huyo wa ODM ambaye amesema ya kwamba hataki mambo ya KeRRA, na KeRRA ilikuwa inafanya kazi bila mapendeleo, kwa sababu mkiangalia kama hapa Shinyalu kuna constituency ya Shinyalu ambayo iko na KeRRA.
officers ambao wako mpaka kuna kitu inaitwa the Roads Committee ambayo imefumiwa hapa na ofisi yenu ya mbunge. Lakini cha kushangaza ya kwamba wamekatalia pesa ili sikuje kufanya kujenga mabarabara, maintenance ya barabara zetu. Na mimi nataka niwaulize, msipoleta hiyo mabarabara pesa hiyo 10 billion ya ku maintain road zetu, hiyo finance bill we are not going to discuss it, kwa sababu watu wetu wezi endelea kuteseka wakati wa msimu wa mvua kama huu ya ku maintain watu wetu wa pikipiki, na mwezi mkarelease mambo ya pesa. Tunataka kuambia pia mheshimiwa ambaye pia anasema mambo ya CDF itolewe. Tunataka kumuuliza Mheshimiwa Raila ya kwamba wewe ulisema hutaki CDF. Nataka kutangazia hapa kuanzia Monday, nyinyi mnataka CDF au hamtaki CDF? Inasaidia ama haiwasaidii? Ati sasa nyinyi mkose kupata basari ya CDF, ati ile maintenance na kujenga mashule ati ende ma counties, na ma counties zenyewe zimeshindwa hata kujenga ECD kwa mashule. Hii ma county polytechnics zimeshindwa. So mimi nataka niseme.